Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo limepitisha fedha kiasi cha shilingi bilioni 275.6 kwa ajili ya bajeti ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Akijibu hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wabunge wakati wa kuchangia bajeti hiyo, Waziri mwenye dhamana Mwigulu Nchemba amesema nia ya wizara hiyo ni kuhakikisha kuwa kilimo, mifugo na uvuvi vinainua kipato cha Mtanzania. Aidha, Nchemba ametuma salamu kwa wakurugenzi wa bodi za mazao ya kilimo na biashara kwamba hivi sasa waanze kujitathmini.
Sisi ni wapili watatu kwa uzalishaji wa mpunga na hatuna bodi ya mpunga. Halafu maeneo ambako tuna bodi ndiko wizi huko mkubwa, unyonyaji mkubwa. Nitoe rai kwa maeneo haya niliyoyataja, wajitathmini, wajustify uwepo wao.
Kabla ya kuhitimisha makadirio hayo, baadhi ya wabunge walikuwa na haya ya kueleza.
Mauaji makubwa yametokea, wananchi wameuawa, mifugo imeuawa, lakini hatma ya kutatua migogoro hii kule Mvomero wameamua kujenga korongo la kilomita 13 linalogharimu milioni 147 lenye urefu wa futi zaidi ya 6 kwenda chini, upana zaidi ya ekari 1, kutenganisha wakulima na wafugaji.
Zao la korosho ulianzishwa mfuko wa kuendeleza zao la korosho. Huu mfuko ni lazima kwanza ukaguliwe na pia tuangalie, kwa sababu mara ya mwisho tumeonyeshwa asilimia 41 tu ndiyo inayoenda katika kuendeleza zao la korosho.
Mbolea hii ya Minjingu uende kiwandani ukawatembelee, mje mtuambie mbolea hii inafaa, na kama inafaa serikali iongeze nguvu pale, kwa sababu hii ndio inaweza kusaidia kushusha mbolea nyingine zote ambazo zinatoka nje.
Hatuna haja ya kumbembeleza mkulima alime, yeye mwenyewe anahitaji fedha. Ukimwezesha masoko, ukamwezesha na pembejeo inatosha, huna haja ya kumbembeleza. Wewe mwezeshe tu, kwa sababu masoko ndio kishawishi kikubwa cha mtu alime. Alafu pili, pembejeo zinazofika kwa wakati na bei nafuu.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi Digital.